Tunaanza na mchezo wa raga ambako wakati wa ule mkondo wa tatu wa mechi za msururu wa wachezaji saba kila upande Prinsloo Sevens mjini Nakuru, kijana wa miaka 16 alikuwa kivutio cha wengi kwani alipata fursa ya kuwa mwamuzi ama ukipenda refa. Lawrence Ishuga ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Nakuru Day alikuwa refa wa mechi kadhaa za ligi ya daraja la pili. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja, Lawrence Ishuga amekuwa refa kwenye mechi za chipukizi au wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Hata hivyo, kamati ya kiufundi ya mchuano wa Prinsloo Sevens ilimpa fursa ya kihistoria. Alipata kupewa mechi za ngazi za juu huku akishiriki kama refa wa baadhi ya mechi za ligi ya daraja la pili inayohusisha vyuo na taasisi za masomo.
I expected the losing team probably to come to me and say, "Hey ref, what's this? Unatuonea, kwa nini unafanya hivi?" But it didn't end like that. So in fact, the player, the captain from the losing team just came to me akaniambia, "Hey ref, good game. Kiendelea hivyo unaenda mbali."
Kwa mujibu wa Sami Kariuki ambaye ni mwalimu wa marefa wa kimataifa chini ya IRB, Lawrence ni miongoni mwa chipukizi sita nchini wanaopata mafunzo ya kuwa marefa wakiwa umri mdogo. IRB imekwisha wekeza taasisi barani ili kufanikisha mafunzo ya marefa. Kwake Lawrence, huu ndio mwanzo tu, kwani ana ndoto ya kuwa refa wa kimataifa.
Before we take that person inside, we'll have tested his mental ability.
It's exciting to see young people take up the sport and owning it.
Discipline is a key thing. Discipline and you have to communicate more to the players and you just expect criticism.
Kando na kuwa refa, Lawrence hucheza kwenye timu ya Top Fry Nakuru kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, kando na timu ya shule ya Nakuru Day. Tayari ustadi wake umemfanya akatajwa kwenye kikosi cha kitaifa. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Kwingineko.